Naam, asante na karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, jijini na tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza ukalike, ukasubscribe na kushare Baraka1 TV. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mnazidi kuendelea kuitizama Baraka1 TV kokote duniani. Naona mnazidi kuwa wengi sana na support yenu ni muhimu sana na inaonekana. Yeah, hii ni nguvu ya umma. Ni nguvu ya umma na hatuwezi kosa kuwashukuru kwa wale wote ambao wako US, wote ambao wako Australia, wote ambao wako Canada, Europe na wale ambao wako nchini Jamuhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna watu wengi sana ambao wanatutizama kutoka Fizi, tarafani Fizi, maeneo ya Misisi, Baraka na sehemu zingine, na pia wale ambao wako Kinshasa, pia Lubumbashi, Goma, Kisangani, Bukavu, na hapa Uvira, pia Afrika Mashariki, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Sudan na South Africa na sehemu zingine zote za duniani. Yani tunakuwa tuko tunasikika vizuri sana. Tunashukuru sana, na kikubwa tu ni kwamba kuendelea kuisupport Baraka1 TV, kuendelea kuiangalia kwa kulike na kusubscribe, kushare, na pia hatuishii tu hapo kwa YouTube, tuko pia Facebook na pia tuko TikTok. Unaandika tu Baraka1 TV na unapata taarifa zetu kwa umakini sana na kwa ukaribu sana. Karibu sana kwenye makala ya leo, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2024, na ni kwamba kwa taarifa ambayo nataka nikwambie ni tutakuwa tunatoa matangazo yetu kila siku kuanzia saa 12 za asubuhi, saa 4 za asubuhi, saa 8 za mchana na saa 12 za jioni. Kwa hiyo ni mara 4 kwa siku. Hii inakuwa ni dose. Maana mtu anapewa dozi mara tatu na sisi tunatoa dozi mara 4 kwa siku. So itakuwa ni muhimu sana kama utaendelea kuwa unatufuatilia kila masaa yanapotimia. Narudia, saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 8 za mchana na saa 12 jioni. Yaani kila baada ya masaa 4 unapata taarifa zetu. Inakuwa ni muhimu sana kwa sababu mmekuwa mko wengi. Tufanye hivi sasa hivi ambacho tuko tunapiganisha, tuhakikishe kwamba tumalize huu mwezi wa kwanza tayari Baraka1 TV iwe imegonga K10. Iwe imepiga K10. Kwa hiyo itakuwa ni muhimu sana kila unapoangalia na unaposikiliza usikose kupartager lien, kupartager video, na pia usikose kusubscribe na kuambia wengine pia waendelee kusubscribe Baraka1 TV. Fatshi Béton Tshilombo. Taarifa ambayo leo tutaweza kuzungumzia ni taarifa moja kubwa ambayo itajumlisha vigogo wote ambao wako ndani ya Union Sacrée, akiwemo pia Fatshi Béton. Uweze kuelewa ni namna gani Félix Tshisekedi ameweza kuwa overtake wenzake. Jean-Pierre Bemba amekuwa ni mtu muhimu sana katika Union Sacrée na amecheza nafasi kubwa sana ndani ya Union Sacrée na amekuwa akijitolea sana sana ndani ya Union Sacrée ili kuhakikisha kwamba Union Sacrée inakomaa na inaendelea mbele. Wakati wanafanya ile waliita tukumbuke nyuma kidogo, wakati walimtengeneza nani Bahati Lukwebo akawa formateur juu ya kuweza kuformer hii Union Sacrée, na wakafanya consultation na ile consultation iliweza kumzalisha Jean-Pierre Bemba kuingia Union Sacrée pamoja na Moise Katumbi, lakini baadaye Moise Katumbi akatoka akabaki Jean-Pierre Bemba na wengine na wengine. Sasa kwenye huu uchaguzi ambao umefanyika, uchaguzi wa wabunge wa taifa na wale wabunge wa jimbo, CENI imeweza kutoa orodha ya vyama ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana, lakini Jean-Pierre Bemba ni kama iko desi. Jean-Pierre Bemba kama ametelekezwa vile. Na pia Bahati Lukwebo naye chama chake cha AFDC kulingana na ukubwa na uzito ambao alikuwa naye, na yeye ndo alikuwa formateur, yeye ndo aliweza kutengeneza ile Union Sacrée, yeye ndo aliweza kusimamia mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kutafuta na kuungaunga makundi ya watu ili waweze kutengeneza Union Sacrée, akiwa anategemea kwamba katika uchaguzi wa wabunge anaweza akapiga sana, lakini matokeo ambayo yamekuja kutokea yameshangaza watu wengi, na yeye pia Bahati Lukwebo pia ameshangaa. Wanasemaje kwamba katika uchaguzi parti, chama ambacho kitaeneza seye, ambacho kitaeneza idadi ya wabunge wenye kuwa na kura nyingi ndani ya chama, Kwa hiyo wanahesabu vyama vyenye ambavyo vimechaguliwa na watu wengi. Hivyo ndio vyama ambavyo vitapewa pia wabunge wengi. Sasa AFDC-A ilitegemewa kwamba itafanyikia hivyo, lakini mambo yameenda sivyo ndivyo. Nitakuja kuambia kwamba wamechukua nafasi ya ngapi na mambo yako yanaenda vipi. Vital Kamerhe na UNC pia ameweza kutengeneza regroupement mbili ndani ya UNC. Sasa hii pia imeweza kumfanya na yeye pia katika mategemeo ambayo alikuwa anategemea, je, imeenda na jinsi alikuwa anafikiria? Kwa sababu katika ile orodha ambayo CENI imetoa, chama cha Vital Kamerhe pamoja na regroupement politique zake mbili wameweza kutoka nafasi ya pili. Ya kwanza ikiwa ni ya Félix Tshisekedi, UDPS Tshisekedi, na ya pili ikiwa ni ya kwake, ya tatu ikiwa ni AFDC. Sasa hili limekuwa lipo katika ule mlolongo wa kusema kwamba chama ambacho kitakuwa ama regroupement ambayo itakuwa iko na seye nyingi, hii itachukua pia wabunge wengi. Sasa Felix aliweza kuwachanganya vipi? Felix aliweza kuwa overtake wenzake vipi? Felix aliwezaje kuwadhibiti hao wenzake? Unaona, Felix ni mjanja sana. Felix ni mjanja sana. Yeye alienda kama independent. Hakuwa na parti politique. Alienda ni ndio candidat iko independent ambaye anajitegemea ye mwenyewe. Sasa CENI, Kadima na uongozi wake wote wa CENI wakaweza kutoa orodha ya vyama na regroupement politique ambazo zimeshinda seye nyingi. Sasa badala ya UDPS Tshisekedi, sio regroupement politique, iko parti politique UDPS Tshisekedi, wao wakatoka wa kwanza, wakiwa wa kwanza kuwa na seye nyingi. Ina maana chama cha UDPS wamejipatia wabunge wengi wakiwa kama chama, sio regroupement. Ndio tofauti kati ya chama na regroupement. Hii hapa ni UDPS peke yake. Kamerhe wao ni regroupement na UNC. Kwa hiyo ndani ya UNC kuna vyama vingine vingine. Unaona sasa? Sasa hapa ndo Tshisekedi aliweza kuwadhibiti wenzake. Sasa je, huu ni mpango wa Tshisekedi toka mwanzo? Wenzake hawakumuelewa, hawakumsoma, ama je, huu ni mpango wa Kadima na Tshisekedi? Nini kinaendelea hapa katikati? Ndio ile utabiri ambao nilitabiri kusema kwamba UDPS tusipoangalia watachukua zaidi ya wabunge 270, 270 députés nationaux kama tuangalie. Hii ni kulingana na kwamba wao kama chama wamechukua nafasi kubwa sana, kubwa kubwa mno. Ukizingatia ensemble ya Moise Katumbi, yeye ametoka nafasi ya sita. Nafasi ya sita, ensemble kama parti politique imeweza kutoka nafasi ya sita na kupata hizo sei, na wao pia wanaweza wakajishindia wakajipatia wabunge wa kutosha, tofauti na MLC ya Jean Pierre Bemba iko chini ya hapa. Sasa ubaya uko wapi? Ubaya ni kwamba Bwana Moise Katumbi Chapwe na ensemble wapo katika upinzani, na kwa jinsi serikali iko inaendelea kujidhatiti, itakuwa ni ngumu sana, ngumu sana kumpa mpinzani achukue nafasi kubwa. Itakuwa ile ya Tanzania wakati wa uchaguzi wa Magufuli, jinsi walivyofanya, wapinzani wote wakalamba chini, CCM ikachukua nafasi kubwa sana bungeni. Kwa hiyo wabunge ambao waliweza kuchaguliwa wa upinzani ni wale wabunge wa viti maalum ambao wanateuliwa. Unaona? Sasa hii ndo kama iko inaelekea elekea vile kwa upande wa CENI. Sasa turudie kwenye point kubwa. Kwa nini Tshisekedi amefanya hivi? Na kwa nini hii itokee hivi? Utakumbuka kwamba Tshisekedi amekuwa akilia sana kwamba yeye kuna wakati anakuwa anataka kuposer ma action lakini iko bloqué na wadéputé. Kwa sababu wadéputé ambao iko nao sio wake wa damu damu, ni wale wa kuchanga changa, kwa sababu hata bila hivyo wakisema kwamba wagawe nusu nusu, UNC, AFDC, UDPS itakuja ngumu, kwa sababu mwanasiasa muda wote anabadilika. Mwanasiasa yeye anaangalia faida yake na chama chake. Sasa wakichanga changa, Tshisekedi itamjia ngumu, na ndio maana kwa wale ambao wako na vision ya mbali sana, Tshisekedi anataka ajiweke kando, ajiweke mbali na Vital Kamerhe na Bahati Lukwebo pamoja na Jean Pierre Bemba, kidogo Jean Pierre Bemba, lakini wakina Vital Kamerhe, wakina Lukwebo na wengine wengine, sasa hivi tayari amejitenga na Gentiny Ngobila, amejitenga na Willy Bakonga, Amejitenga na wengine na wengine na wengine wakina Godempoi. Na hicho ndo ambacho yuko anatafuta sasa hivi. Hapendi kukaa karibu tena na hawa watu ambao wamekuwa wakimkomendi. Unaona ile kwamba mtu ni rais lakini iko komande, fanya hivi, atafanya hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wabunge ni wengi wa upande wa Kamerhe, wabunge ni wengi kwa upande wa Bahati Lukwebo. Itakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kumanipulate. Na ndio maana unasikia kwamba chama cha UDPS Tshisekedi wamechukua seye nyingi. Ikiwa kama chama tu, ina maana kwamba UDPS itatoa wabunge wengi tofauti na UNC. UDPS itatoa wabunge wengi tofauti na chama kingine. Sasa hii inapelekea CENI kuweza kutangaza. Na kwa nini pia CENI inachelewa chelewa kutangaza matokeo ya wabunge wa taifa na wajimbo? Sababu liko hapa, kuangalia namna gani tunaweza kubeba haya mambo, tutafanyeje, haya mambo yatakaa vipi, nani akae wapi na nani asikae wapi. Na ndio hii hali ambayo sasa hivi Kinshasa iko inaendelea. Tulikuwa tunasubiria tokea juzi tupate matokeo ya CENI, lakini haikufanyika. Tukasubiria pia leo matangazo ambayo yametoka leo kwamba haitakuwa tena leo, tusubirie kesho ama kesho yake. Lakini ambacho tutaweka akilini ni kwamba UDPS kama UDPS chama wamechukua seye nyingi, na hii ina maana kwamba UDPS wanaweza kutoa wabunge wengi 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 kupita maelezo. Ndio hiyo, UDPS ni chama cha kisiasa, sio regroupement politique, sio muungano wa vyama ambavyo vimeingia kwa pamoja. Kwa hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea, na hii itakuwa ni furaha sana kwa Tshisekedi. Ni furaha sana kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Beto, kwa sababu hii ndo alikuwa anategemea na hii ndo alitengeneza toka mwanzo ili aweze kujinyakulia nafasi kubwa. Sasa hii itawaumiza sana kina Bahati Lukwebo, itawaumiza sana kina Vital Kamerhe, itawaumiza sana wale wote ambao walikuwa wanategemea kwamba watagawana nusu nusu. Kwa mfano, wangesema kwamba wagawane nusu nusu, ile pesa achukue 100, Lukwebo achukue 100, Kamerhe achukue 100, mwingine achukue 50 50. Kwa hiyo wangeshindwa kuweza kuongoza nchi, kwa sababu nchi ingebaki vile vile. Kila mtu angekuwa anajikogotea kwake, kila mtu angekuwa na maamuzi kwake, kwa sababu katika maamuzi ya kuongoza nchi inatakiwa neno itoke kwa mtu mmoja tu, rais wa nchi. Na hivi jinsi ambavyo mahakama kuu ya katiba imeweza kuconfirm kwamba bwana rais amechaguliwa, Tshisekedi Tshilombo ndiye rais wa nchi, basi yani sasa hivi sasa ni kusubiria tu jinsi serikali itakavyotangazwa, ama tusubiri kwanza jinsi wabunge watakavyotangazwa, na tutegemee tu kwamba UDPS watachukua wabunge wengi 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 mno, tofauti na jinsi watu walikuwa wanategemea. Lakini kwa wale wenye macho ya mbali sana, hilo ndo swala ambalo walikuwa wanasubiria na ndo swala ambalo litakwenda kufanyika. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na chama chake UDPS wamechukua nafasi kubwa sana. Hii ni Baraka1 TV, mimi ni Rajab Kiza Kabonga.